بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa yetu katika kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى، tulifikia katika hadithi يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى فيه: حدثنا ابن سلام قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استعيذوا بالله من جهنم، استعيذوا بالله من عذاب القبر، استعيذوا بالله من فتنة المسيح الدجال، استعيذوا بالله من فتنة المحيا والممات. استعيذوا بالله. الاستعاذة هي الالتجاء إلى الله تعالى من شر كل ذي شر. Isti'adha ni mtu kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya kila kilichokuwa na shari. وتكون الاستعاذة لدفع الشر. Na isti'adha huwa ni mtu kutaka kuzuiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari. Wa amma al-liyadhu fayakunu li talab al-khair. Kuna isti'adha na al-liyadha ambayo ni kuitaka khairi. Hiyo ndio maana isti'adha. Ista'idhu billahi min jahannam, fihi isharatun ila annahu la makhlasa min adhabiha illa bililtijai ila bari'iha. Na hapa twaishiriwa kuwa hakuna namna mwanadamu aweza kuiepuka adhabu ya moto isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala na atakapojilinda na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muumba huo moto. Qala asta'idhu billahi min adhab al-qabr, ay alladhi yansha'u an fitnatihi, ay an su'ali al-malakayn fihi. Ombeni ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu ya kaburi, adhabu ambayo hutokamana na mtu kufeli katika yale maswali atakayoulizwa na malaika wawili kaburini. Walfitnatu alimtihan walikhtibar. Fitna ni mtu kupewa mtihani, kuonjwa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam: Ista'idhu billahi min fitnati al-masih ad-dajjal. Al-masih يطلق على الدجال وعلى عيسى بن مريم عليه السلام. المسيح Hili jina Al-Masih huitwa huyu Dajjal, na pia jina hili hili huitwa Al-Masih Isa alayhi salatu wassalam. Walakin idha urida ad-Dajjal quyida yuqalu al-Masih ad-Dajjal. Ikiwa kusudiwa Dajjal basi yawekwa na taqyid Al-Masih ad-Dajjal, lakini kusema Al-Masih anayekusudiwa ni Isa alayhi salatu wassalam. والدجال بوزن فعال من أبنية المبالغة، أي يكثر منه الكذب والتلبيس. Muongo sana, mkanganyaji sana, hakuna mfano wake. قال استعيذوا بالله من فتنة المحيا والممات، وهذا تعميم بعد تخصيص. Yote yaliyopita ni fitna, lakini ni fitna khasa, kisha zikakusanywa zote katika fitnatul mahya wal mamat, fitna za uhai na baada ya kufa. Fitnatul mamat yajuzu an yurada biha alfitnatu 'inda almaut wa udhifat ila almaut liqurbiha minhu, ay fi hal alihtidar. Fitna ya mauti yaweza kukusudiwa kuwa ni ile fitna inayompata mtu wakati anapotokwa na roho yake, ni fitna wakati anapotolewa roho yake. Wayajuzu an yurada biha fitnatul qabri, huenda ikawa pia ni sawa kukusudiwa kuwa ni fitna ya kaburini. Ista'idhu billahi min fitnati al-masih ad-dajjal, nasallallahu al-muafat min dhalik. Katika Sahih al-Bukhari na Muslim alivyoelezwa al-Masih ad-Dajjal, ma'ahu jabalu khubzin wa nahru ma'in, jabali la mkate, mtu aweza kutakhayal. Na haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam ameakiri, na ana mito ya maji wakati watu wahitaji maji na chakula. Ya'muru as-samaa fatumtiru wal arda fatumbitu. Al-Masih ad-Dajjal huiamrisha mbingu na mvua ikanyesha, na huiamrisha ardhi na mimea ikaota. Thumma ya'ti al-qauma fayad'uuhum fayarudduna alayhi qawla fayansarifu anhum fayusbihu mumhilina laysa biaydihim shay'un min amwalihim. Masih ad-Dajjal atakwenda kwa watu awalinganie wakubali kuwa yeye ndiyo Mola wao mlezi aliyewaumba. Yeye adai uungu, wale watu watakataa ulinganizi wake, ataondoka na kuwaacha. Asubuhi wakiamka mafakiri, hakuna chochote walichonacho katika mali zao. Wayamurru bilkharibati fayaqulu laha akhriji kunuzak fatatba'uhu kunuzuha kayaasib an-nahl. الحديث أخرجه الإمام مسلم وغيره. Na yuiamrisha ardhi itoe kunuz min aldhahab walfidda wa ghairiha, na zatoka na zamfuata kama mfano wa nyuki.
Kile unachokitaka katika dunia utakipata tu kwa Dajjal, chochote. Mtihani Allah subhanahu wa ta'ala atawapa wanadamu. والدجال أعور العين اليمنى كأنها عنبة طافية. الدجال أعور العين اليمنى ni chongo katika jicho lake la upande wa kulia. Mfano wake ni kama zabibu iliyojitokeza lakini haioni, na jicho lile halioni. Wa inna baina aynayhi maktubun kafirun yaqra'uhu kullu qari'in wa ummiyin, na baina ya macho yake mawili kumeandikwa kafirun. Na haya ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyothubutu, kinyume na baadhi ya aqlaniyun ambao hukataa hili jambo na kusema haliwezekani. Wako ambao watumia akili zao wakakataa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tuamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema yote yatakuwa, maadamu yamethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hilo neno kafir atalisoma kila mu'min, awe ni msomi au hajui kusoma. Wa huwa ja'du ar-ra'si qatatun, nywele zake ni nywele zile mnazoziita za pilipili, kama hizi zetu za Afrika, na ni fupi nywele zake. Shadidu juudati ar-ra's, nywele zake zimekunjana, zimepindana sana kichwani, kisha chongo, jicho limejitokeza namna. Sasa kama ni Mungu angeanza kujitengeza lile jicho lake na nywele zake mwanzo, sio? Angeanza hapo, manake sura zake mbovu, jicho limetoka na chini ana matege. Bado tutakuja kueleza biidhnillahi taala, leo sitomaliza, lakini tutakuja kumzungumzia Masihi Dajjal na namna alivyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mtume yoyote ambaye amemweleza Masihi Dajjal kama alivyomweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtume yoyote isipokuwa aliwaonya watu wake kutokamana na Masihi Dajjal kuanzia Nuh alayhi salatu wassalam, wote kwa hatari ya fitna yake huyu mtu. Asallallahu ta'ala an ya'simana min fitnati al-Masih ad-Dajjal wa yu'idhana minha wa min kulli fitnatin mudilla, innahu ala kulli shay'in qadir. فينبغي للمسلم أن يدعو بهذا الدعاء عند الانتهاء من التشهد الأخير وقبل التسليم بصفة خاصة. Takikana Muislamu aiombe hii dua, Allah amlinde na haya aliyotaja Mtume sallam katika tashahudi yake ya mwisho kabla hajatoa salamu, kama alivyotufundisha Mtume sallam hasa. Na wakati anapoomba dua pia am, pia amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi kutokamana na haya. والعبد المؤمن يلتجئ دائما إلى الله تعالى سائلا إياه أن يحرم عليه عذاب القبر وعذاب النار. Mja mu'min atakana daima kimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amuombe sana amharamishie yeye adhabu ya kaburi na adhabu ya moto. والخير كل الخير فيما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم الذي أوتي جوامع الكلم. Haya tuyazungumza kila siku. Khairi yote iko katika dua alizotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi allamahu Allah ta'ala ma lam yakun ya'lam wa kana fadlu Allah alayhi 'azima.
Yataka tuelewe kuwa Mtume sallam alifundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kile anachokifundisha Mtume sallam chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio bora kushikamana nacho. Hizi adhiya na adhkar alizofundisha Mtume sallam ni bora. Ma yu'khadhu min alhadith. دل هذا الحديث على مشروعية الاستعاذة من أربع خصال. Hii hadithi ni dalili ya kupendekezwa mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde kutokamana na mambo manne. Alula, alisti'adhatu billahi min jahannam, kuomba ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na jahannam. Wa jahannamu ismun min asma'in nar allati a'addaha Allah lilkuffari walmunafiqin. Na jahannam ni jina katika majina ya moto aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala makafiri na wanafiq. Waliman sha'a min usati almuslimin, na pia wale atakaoadhibu yeye anavyotaka katika wanaofanya maasi miongoni mwa Waislamu, huenda akawaadhibu, huenda akawasamehe. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa hiya darakat, na jahannam ni darakat, si darajat. Watu washuka chini, hawapandi juu. Kila ukiwa muovu zaidi, sehemu yako inakuwa chini zaidi, waliyadhu billah. Ndio hapo utajua jahili ya wa qusas. Mmoja katika qusas, nakumbuka siku moja tukiwa katika khutba, tena toa khutba ya Eid uwanjani, asema mwanamke akitoka akiwa amejipamba, kila akitembea, asema hivi, kila akitembea step moja, hatua moja, maana yuwapanda daraja moja motoni. Mwisho atatoka ende zake, sio? Atapanda atapanda, mwisho ataenda zake, sio? Sijui haya mambo yatoa wapi, yani yamfanana fanana mambo ya jikoni jikoni, watu wamekaa jikoni wakayazungumza, kisha watoke watoe kwenye makhutba. Moto wa jahannam watu washuka chini, kila ukiwa muovu wazidi kuwa chini. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu wa wanafiki asema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki watakuwa katika sehemu ya chini kabisa ya moto wa jahannam kwa sababu ya uovu waliokuwa nao. Sababu wao wamechanganya kufur, kisha baada ya kuwa ni makafiri waficha ukafiri wao na kudhihirisha Uislamu, madhara yao yakawa ni makubwa zaidi kwa Uislamu kuliko wale kufar ambao wajulikana ni kufar. Almuhim, أما الكفار والمنافقون فهم أصحاب الخلود فيها، makafiri na wanafiq watakaa milele ndani ya moto wa jahannam, iyadhan billah. وأما عصاة الموحدين الذين يدخلونها بسبب ما ارتكبوا من الموبقات فإنهم يلبثون فيها بقدر جرائمهم. Ama wale waliofanya maasi katika waumini, ikiwa wataadhibiwa basi wataadhibiwa kwa kadri ya makosa waliyofanya. Thumma yukhrijuhum Allahu minha ila jannati an-na'im bifadlihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila yake atawatoa awaingize katika janna kwa fadhila yake na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma bishafa'ati ash-shafi'in wa ba'dhum birahmatihi biduni shafa'ati ahadin min khalqihi, wengine watatolewa motoni kwa shafaa ya wale watakaoombea shafaa, Allah atazikubali shafaa zile awatoe motoni.
Na wengine bila ya shafaa kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa motoni, kama fi ahadithi shafaati sahiha, kama ilivyothubutu katika hadithi shafaa ambazo sahih, la yunkiruha illa ahlu al-ilhad kalmu'tazilati wal khawarij fi kulli zamanin wa makan. Hakuna anayezikataa hadithi hizi isipokuwa Mu'tazila na Khawarij, wao ndio wakataa. Kenda motoni utakaa milele. Wa Khawarij alwaidiyya utawakuta hata hizi ibada wanazozifanya Waislamu wao wazidharau. Hakuna ibada isipokuwa kuchinja watu na kuua watu, hiyo ndio ibada. Ambia wewe wataka kuingia peponi kwa kukaa kaa msikitini tu kuswali swali tu. Kuna mmoja alikuwa akisema ngojea feni ivunjike ukate kichwa kisha uende peponi. Hii feni kwani akata watu kichwa? Allahu a'lam. Kwa hivyo mpaka ufanye nini sasa yule kijana alelewe mpaka aende akajiue kwenye supermarket ya kuuza mayai na maziwa ndio ataingia peponi, sio? Tena iwawaaga kabla hajafanya ule upuzi wanaofanya mwanzo, iwavutwa na video. Sasa jamani, mimi nawaaga, tutakutana huko wapi? Tukutane wapi? We na nani huko wendako tukutana? Wajuaje kule wendako wewe? Ushaaga tutakutana huko wewe. Yeye ashaambiwa yule komanda yule huwa akiamka asubuhi awaambia wewe ninakuota uenda peponi wewe. Sasa wewe vaa uende. Wewe unchaguliwa wewe. Na yeye komanda achaguliwa hata siku moja. Yeye kila siku yeye hajachaguliwa yeye. Yaani hawa hata akili ya kuzaliwa hawana khawarij ya akhi. Ha? Akili ya kuzaliwa tu. Mwambie komanda yeye, kwani unkuja kutafuta nini hapa? Si pepo eh. Wewe hujataguliwa. Kila siku wanaochaguliwa tena wale wageni maskini ndio wanaanza jamaa ndio wanaanza jamaa, wewe unchaguliwa wewe. Hakuna kukhalifu amri ya amiri, sio? Ah, basi maasalama. Maskini kijana atavalishwa ile mikanda, sema enda peponi. Sallallahu alaihi wasallam. Ya laiti wangelikuwa wafahamu kile wanachokifanya. Athania mashru'iyat al-isti'adhati min adhab al-qabr, pendekezwa kuomba ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu ya kaburi. والمراد به العذاب في الحياة البرزخية لمن يستحق سواء دفن في القبر أم لم يدفن. Na hapa kinachokusudiwa ni adhabu inayowapata waovu katika maisha ya barzakh, ambayo ni maisha yaliyoko baina ya dunia, maisha ya dunia na akhira, kwa wale wanaostahili hii adhabu, iwe wamezikwa au wameliwa na papa, wameanguka wapi, sijui mpotea wapi. Almuhim, akifika katika maisha ya barzakh, ikiwa astahiki adhabu ataadhibiwa vipi? Allahu a'lam. Haya mambo hayaingii katika akili yako wewe ndiyo yakubalike. Manake wapo ambao huyakataa. Sema je, yule anayechomwa mpaka akawa majivu? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila kitu. ولتعلم أيها المسلم أن نعيم القبر وعذابه حق. إما أتنعمك أنا ينجيز كبرين، نسأل الله يجعلنا منهم، na imma ataadhibiwa waliyadhu billah. Na neema ya kaburini, kuneemeka kaburini ama kuadhibiwa ni jambo la haki, halina shaka ndani yake. Jaat biithbatihi an-nusus ash-shar'iyya min al-kitab was-sunnah, dalili katika Quran na Sunna. فمن الكتاب قول الله عز وجل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Mtume sallam ametoa hii dalili katika kuthibitisha fitna ya kaburini.
Wa amma min as-sunnah fa hadithu al-bab, hii hadith tuliyosoma, ista'idhu billahi min adhab al-qabr. وما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا مات العبد وأدخل في قبره أتاه ملكان فيجلسانه ويسألانه من ربك وما دينك ومن نبيك. فأما المؤمن فيثبته الله فيقول الله ربي والإسلام ديني ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيي. Hili ndilo jawabu la Muislamu mu'min. Kisha Mtume sallam akasema anil kafir عندما يسأله الملكان يقول هاهن هاهن لا أدري, sijui mimi. Sami'tu an-nas yaquluna shay'an faqultuhu, nilikuwa nasikia watu wakisema na mimi pia nikisema kama wao, lakini sijui. Fayuqalu lahu la daraita wala talaita, hukujua wala hukutaka wewe kusoma na kujifundisha na kujua, sio? Duaan alayhi, apizwa na wale malaika. Fayudrabu bimirzabatin min hadid, kisha atapigwa kwa rungu la chuma, hatta yasira turaban, mpaka atakuwa mchanga. Thumma yaudu kama kana fayudrabu fayasihu sayhatan yasma'uha kullu shay'in illa athqalain walau sami'u lamatu. Allahu akbar. Akirudishwa atapigwa tena rungu, atapiga ukelele, lau kama ukelele ule, yani kila kitu kitasikia isipokuwa majini na watu, lau kama watasikia ukelele ule basi watakufa kwa ule ukelele vile ni mkubwa. Usifanye machezo na adhabu ya kaburini, nasallallahu alafiyata wassalama. Wama yunkiru na'ima alqabri wa adhabahu illa ahlu alilhad min ahli alkufri wazandaqa. Wa ya waylahum yawma yaqdumuna ala Allahi fi awwali manzilin min manazil alakhirah wa waylun lahum ba'da dhalik. Ole wao kuffar na zanadiqa wanaopinga hii adhabu, watakwenda tu, watakwenda wataiona kule. Na wako Hizbu Tahrir katika wanaokataa adhabu ya kaburi. Wala msidanganywe, wale wanatakia kama takia ya kishia, lakini vitabu vyao na usul wao wakataa ahadith al-ahad katika aqida kama Mu'tazila. Kwa hivyo wao wakataa kama kuna kitu chaitwa adhabu ya kaburi. Nani anasema hakuna adhabu ya kaburi? Twasema iko. La, si wewe, misingi ya hilo pote unalolifuata. Hizbu Tahrir wakanusha adhabu ya kaburi. Na katika walioshika bendera kukanusha adhabu ya kaburi, At-Turabi al-Halik, Turabi Hasan At-Turabi As-Sudani ambaye amekufa karibuni, alhamdulillah, alladhi araha al-ibad wal-bilad minhu. Halafu yocheka ma fi mithla hadhihi al-ashya ma fi, yani yozungumza maneno ya dini na yuwayapinga kwa kejeli sana. Na Ikhwanul Muslimin wamchukulia mashallah dhaki, ni mtu mwerevu, ana genius huyu na nini, genius mpotofu mkubwa. Alhamdulillah shakufa, tushukuru pia watu wapumzike na upotofu wake, alhamdulillah. Na huko sasa yuiona ile ilikuwa yuwapinga, sasa huko shauri yake. Maana si hilo tu, wampinga mengi mengi, lakini miongoni mwa wanayoyapinga ni hilo. ولتعلم أيها المسلم أن المعذبين في الحياة البرزخية ليسوا سواء، wale wanaoadhibiwa kaburini hawako sawa, bal bihasabi majtarahu min as-sayyi'at, kwa kadri ya vile walivyofanya katika madhambi. Kama anna almun'amina fi alhayati albarzakhiyati laysu sawaa, kama vile wale wanaoneemeka katika uhai baada ya kufa kuna uhai. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa as'aluka Barada al-aishi ba'da al-maut. So maisha ya barzakh. Alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir, ni ziara kwa muda, kisha watu watafufuliwa. Bal hum darajat ba'dhum arfa'u na'iman min ba'd bihasabi ma kasabu min al-a'mal as-salihat, kwa kadri ya zile amali njema walizozifanya wengine watakuwa daraja ya juu kuliko wengine. Athalithatu mashru'iyatu al-isti'adhati min fitnati al-masih ad-dajjal, pendekezwa kuhimizwa kuomba hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na al-Masih ad-Dajjal. والمراد بالمسيح الدجال هو الذي يظهر في آخر الزمان. Kusudiwa hapa Masih ad-Dajjal ni yule atakayedhihiri mwisho wa zama kabla ya kiyama. وهو علامة من علامات الساعة الكبرى. Masih ad-Dajjal ni alama katika alama kubwa za kiyama. جاءت النصوص بذكره وذكر أعماله ونهايته. Zimekuja nusus katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoeleza yale mambo atakayoyafanya al-Masih ad-Dajjal na mwisho wake utakuwa vipi. Na hayo biidhnillahi taala tutakuja kuyazungumzia ikiwa tutaweza kuyamaliza katika darasa ya kesho insha Allah taala. Na Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ana risala ameandika, amekusanya ndani yake ahadith zinazomzungumzia Masih ad-Dajjal. Kwa hivyo tutamzungumzia kesho biidhnillahi taala na zile ahadith zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumweleza ni nani Masih ad-Dajjal. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha al-qadr. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.